Ambazo wamepewa mitume hao wakawa bora kuliko wengine katika daraja zao, lakini wote hao ni katika mitume ilikuwa bora. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani katika kubainisha kwamba anna afdalahum Muhammadun thumma Ibrahimu thumma Musa thumma Nuhu thumma Isa ibn Maryam, ya kuthibitisha kwamba mitume ilikuwa ni bora kuliko ni wengine wengi, basi ni Muhammad wa mwanzo wao, kisha Ibrahim, kisha Musa, kisha Nuh, kisha Isa ibn Maryam. Mitume watano hawa: Muhammadun, Ibrahimu, Musa, Nuhu, Isa ibn Maryam. Hawa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala: Muhammad, Ibrahim, Musa, Nuh, Isa. Hawa ni mitume watano hawa. Hawa watu katika mitume hao ndio walipewa daraja kubwa zaidi. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ahzab aya 7, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Taban hiyo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba Muhammad, wakumbushe umati wako pale ambapo tulichukua sisi kutoka kwa mitume ahadi, wa minka, na pia kutoka kwako ewe Muhammad tukachukua ahadi vile vile, wa min Nuhin, na kutokana na Nuhu vile vile, na Ibrahim na Musa na Isa. Ahadi gani? Ni ahadi ya imani na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata sheria zake na kutekeleza yale yote ambayo kataka Allah kutekelezeka katika mambo mbalimbali, na pia kumsadikisha mtume atakuja baada yao, yani kumsadikisha na kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tu'minunna bihi wa tansurunna. Kwa hiyo amri hiyo wale hawariyin. Na vile vile mitume wameshuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume Allah, na wamepewa amri ya kumuazzir, na kuazzir ni kumsapoti katika yale ambayo amekuja nayo na kumuunga mkono na kumpa nguvu zaidi katika yale yote ambayo amekuja nayo katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, na tukachukua kutoka kwao mitume hao ahadi iliyokuwa nzito. Wanataqidu aidan ayuha alikhwatu alkiram walakhawatu almurabbuna walmurabbiyat, tunatakidi vile vile ya kuwa enyi ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika hali ya ulezi, tunaamini ya kwamba anna shari'ata Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hawiyatun li fadaili shara'i haula'i rusuli almakhsusina bilfadli. Tunaamini ya kwamba sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni sheria ambayo imekusanya kila kitu, imekusanya katika ubora na fadhila kubwa zaidi za sheria zote zilizotangulia kabla. Yani sheria zetu sisi za Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sheria iliyokuwa bora kabisa kwa kumechanganya yote ya zamani na ya kwetu sisi katika sheria hiyo moja, tena kwa ufupi mkubwa sana. Msema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Shura aya 13, shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka ووصينا به إبراهيم وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Sura Shura 13. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheria ambayo imechukua sheria zote kabla katika mitume wengine waliotangulia kabla yake kama vile Nuh na wengineo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, shar'a lakum min ad-dini, amekuwekeeni sheria Allah katika dini ya dini hii ya Kiislamu, ma wasa bihi Nuha, yale ambayo yani yale ambayo amemuhusia, yani kumamrisha Allah Nuhu. Kwa maana hiyo yaliyomo katika vitabu vyetu ndio yale ambayo ameamrishwa pia Nuhu vile vile, kama vile katika aya nyingine, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahim Musa. Ndio sheria zile zile, mambo ya kuwa watu wanapenda dunia sana kuliko ni akhira, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnaipenda sana dunia na hali ya kuwa akhira ni bora yenye kubakia. Hayo yote katika Qur'ani yamo, na pia katika suhufi, vitabu vya Nabii Ibrahim na Musa, vitabu vya zamani sana katika zama zao. Inna hadha la fi suhufi al-ula, na hakika hayo yamo katika suhufi za mwanzo, suhufi Ibrahim wa Musa, suhufi za Ibrahima na Musa. Kwa hivyo vile vile anasema tusharaa lakum min ad-dini, amekuwekeni sheria katika dini, ma wasa bihi Nuha, yale yale ambayo Alimwamrisha Allah kwayo Nuhu. Walladhi auhaina ilaika, na yale ambayo tumekupa wahi ewe Muhammad, kwa maana hiyo yote yako sawa sawa. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na yale ambayo tumewahusia Ibrahim na Musa na Isa. Ni yepi hayo ya Rabbi? An, ya kwamba aqimu dina wala tatafarraqu fihi, simamisheni dini, yani ifanyeni dini ndiyo iwe mnara wa kufuatwa wa kuongoza. Wala tatafarraqu fihi, wala msitofautiane na kuparaganyika kwa sababu ya dini hiyo. Kwa hivyo hayo yote yametajwa katika Qur'ani kuwa sheria za mitume yote zinalingana na sheria yetu sisi katika kitabu chetu cha Qur'ani imechukua sehemu kubwa katika sheria za mitume wote waliotangulia. Na kama kitu kitabu hichi ni muhaiminan alayhi, kinatanguliza na kusadikisha na yale yote ambayo yametangulia kwa mitume wengine. Wanu'minu bi anna jami'a ar-rusuli basharun makhluquna, na tunaamini ya kwamba mitume wote hao, mitume wote ni basharun, ni viumbe binadamu kama sisi binadamu. Laisa lahum min khasa'is ar-rububiyyati shay, hawana katika sifa za uungu kwa chochote. Yani mitume wote hawakuwa na sifa yoyote ya Mwenyezi Mungu, kwamba mtume huyu anajua ghaibu mwenyewe kwa nafsi yake bila kupewa ilmu na Allah, hakuna kitu kama kile. Wala haabudiwi mtume, wala hafanywi kuwa ni Mungu mshirika au Mungu mtoto au Mungu mwana na kadhaa. Hayo yote tunaamini kwamba sisi katika Uislamu hayapo. Mitume ni binadamu kama sisi, isipokuwa wamepewa sharafu kubwa zaidi kwa kupewa baadhi ya sifa ambazo sisi hatuna. Lakini mitume hao japokuwa ni wema, japokuwa ni watukufu, lakini hawafikii kwamba kuitwa wao ni miungu au wakaabudiwa. Hawana sifa yote katika khaswais rububiyya, katika sifa za urabbi za kuwa ni waungu, hiyo hakuna. Qala Allahu ta'ala an Nuhin wa huwa awwaluhum wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabii Nuhu, alisema kuambia watu wake ya kwamba wala aqulu lakum indi khazainullah, wala sisemi kukwambieni nyinyi ya kwamba hakika mimi nina khazina za Allah, kwamba namiliki khazina za Allah, siri za Allah similiki, bali tena wala a'lamu al-ghaiba, wala sijui mambo ya ghaibu. Mambo ya ghaibu hayajui mtume, Nabii Nuhu hayajui. Leo nakuja mganga wa kienyeji na kwa mimi najua ghaibu zote, najua hivi atakufa lini huyu, atazaa hazai, atakuwa hivi. Vipi kayajua haya huyu mtu, wakati mitume ilmu hiyo Allah kawaficha, hakuwajulisha hivyo, ila madogo sana machache sana katika hayo anapotaka mwenye Allah. Wama kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaibi walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Na wala hakuwa Allah mwenye kutoleeni nyinyi mkayajua mambo ya ghaibu, hakufungulieni mkujua mambo ya ghaibu, lakini Allah humchagua katika mitume wake amtakaye. Kwa hivyo wala sisemi kwamba mimi najua mambo ya ghaibu, wala aqulu inni malak, wala sisemi kwamba mimi ni malaika, ni mtume binadamu kama sisi, lakini amepewa sifa nyingine tu ambazo sisi hatukupewa. Wa amara Allahu ta'ala Muhammadan wa huwa akhiruhum an yaqula la aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Katika sura An'am aya ya 50 amesema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena kwa njia ya amri, na hiyo ndio mtume wa mwisho, akasema la aqulu lakum indi khazainullah, mimi sisemi kukwambieni nyinyi kwamba mimi namiliki khazina za Allah, wala a'lamu al-ghaiba, wala sijui mambo ya ghaibu. Mtume anasema hajui mambo ya ghaibu. Wala aqulu lakum inni malak, wala sisemi kwambieni nyinyi kwamba mimi ni malaika hata kidogo. Yale yale aliyosema Nabii Nuhu na ndio yale yale akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika sura Hud 31 utakuta aya ambayo imesema kwamba Nabii Nuhu ndiye alisema kuambia watu wake kuwa yeye hasemi kwamba anamiliki hazina za Allah wala anajua mambo ya ghaibu wala kusema yeye ni malaika. Huyo mtume wa mwanzo kusema vile, na vile vile baada hapo khatimun nabiyina vile vile ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kaambiwa amri ya Allah awaambie watu kwamba yeye hamiliki hazina za Allah subhanahu wa ta'ala wala hajui mambo ni ya ghaibu, na vile vile hasemi kwamba yeye ni malaika hata kidogo. Na katika surati Al-A'raf vile vile amesema Allah subhanahu wa ta'ala la amliku li nafsi naf'an qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma sha Allah Sema kuambia umati wako ya kwamba similiki kwa nafsi yangu mwenyewe, similiki chochote manufaa wala madhara, illa ma sha Allah, illa tu kile ambacho atakacho Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine vile vile, inni la amliku lakum dharran wala rashada, Suratul Jinn, hakika mimi similiki kwenu nyinyi cha kudhuru wala cha kufanyeni muongoke nyinyi. Kwa hivyo Mtume sallallahu haongoi mwenyewe kwa idhini yake, bali anaongoa kwa idhini Allah. Kwa hivyo haya yote muhimu sana kuiamini na kuyajua, na insha Allah taala tutakuja kukamilisha katika sehemu nyingine yanayohusu mitume pia, katika sifa ambazo tunatakiwa tuzijue na tuwasifu nazo na kuamini kwamba hivyo ndivyo walivyo mitume hao. Mitume si watu kama watu wa kawaida katika baadhi ya sifa, lakini sifa nyingine ni kama vile watu wengine wa kawaida katika sifa ambazo zimetaja kupitia aya za Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah, kubwa la kuhusiana ni kujua mambo yote yanahusu mitume. Kuna watu wanamuomba mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana dua zao nazielekeza kwa mtume, kwamba kwa haki ya mtume, kwa haki ya kadhaa, kwa jahi ya mtume na kadhaa na kadhaa. Lakini tumeambiwa sisi waduuhu mukhlisina lahu din, muombeni yani Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhlisin, hali kwa tumefanya ikhlasi kwa ajili ya Allah dini yake. Kwa hivyo kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika dua si katika ikhlasi katika ibada wala katika dua. Inatakiwa kila mmoja aombe kumwomba Allah kwa kumwomba Allah mwenyewe bila kutia shirki katika dua yake chochote, kwa sababu ibada, dua ni ibada na ibada haitaki shirki. Wallahu ta'ala alam. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie khairi katika tuliyosikia na tujalie kuweza kuyafahamu na kuyahifadhi na kufanya kazi na kuwafikishia pia waliokuwa ni wengine zaidi, na tupe khairi ya kusikiliza na kusema, na pia khairi na fadhila kubwa katika kufikisha mambo haya yanahusu kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua pia mitume wake, mitume yake, na pia kujua mambo yote yaliokuwa katika dini ni wajibu kuyajua, wala haifai kwa mtu kutoyajua. Wallahu ta'ala alam. Akhukum fillah al-Ustadh Sha'ban ibn Salim ibn Humud ibn Muhammad ibn Adi ibn Shamis al-Battafi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.